Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Nimeona baadhi ya posti, nimeona Dito ameposti, nimeona Billnass ameposti. Actually hata mimi sijaipokea vizuri kwa sababu unajua sanaa yetu bado haijafikia huko ambapo wao wanafikiria. Nafikiri wakati mwingine kwenye kufanya maamuzi kama haya wanatakiwa wawashirikishe watu ambao wako kwenye field pia, ili kuweza kupata mawazo tofauti tofauti na wao kuweza kushare mawazo yao, kwa sababu wanaweza wakawa wanafanya vitu pasipo kujua ndani ya lile jambo kuna vitu gani vinafanyika. I don't know, sijui wametumia vigezo gani, sitaki kulaumu kwa sababu pengine labda kuna vitu ambavyo wao waliviangalia, lakini kwa haraka haraka mimi ukiniuliza naona ile pesa ni nyingi sana, kwa hiyo wanahitaji kuangalia. Labda wangetumia njia nzuri, wangesema labda asilimia fulani, labda kusema bwana tunachukua labda asilimia 5 au asilimia 10 kwenye kidogo, inge sound vizuri kuliko ukilenga moja kwa moja bwana mimi nataka labda milioni 5, kwa sababu wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya wasanii wanafanya matangazo kwa hiyo milioni 5. Sasa wewe tena inakuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo haikukaa vizuri. Mimi nafikiri kuna haja ya kukaa chini watu ambao wamepanga ule utaratibu na wasanii kiujumla kushare kwa pamoja na kuona linawezaje likaenda sawa, lakini nia na madhumuni kuweza kuhakikisha serikali inapata ili kuweza kuendeleza sanaa, lakini pia wahusika nao wabaki na chochote kitu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta unatengeneza vitu kwa upande wako wewe, lakini upande wa wale ambao ndio production yenyewe unapoteza. Sasa hakuna maana tena inakuwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya kuangalia mchakato na kuona unawezaje kukaa sawa.
Of course ni kitu ambacho ni cha utaratibu, lakini ule utaratibu kidogo umekuwa mpya kwetu. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho tutakizoea, lakini taratibu sana. Yeah, kwa sababu ni kitu kipya. Yeah.
Hauoni kwamba kama msanii labda alikuwa anafanya tangazo la hiyo hiyo milioni 5, bado kampuni inatakiwa ilipe milioni 5? Huoni kama mtakuwa mnakosa matangazo mashavu?
Na ndio maana nikasema ni kitu ambacho tutakizoea taratibu sana, kwa sababu sio kawaida, ni malipo makubwa kidogo, lakini kwa sababu ndio utaratibu, you never know pia kuna mambo gani mengine mazuri yameandaliwa, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kimetangazwa lakini kimechukuliwa negative sana, lakini you never know kuna vitu gani vingine vizuri pia. Yeah.